Bibi na mabwana, mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, shetani la Yanga linachorwa. Naona nikitazama usoni bwana, jina ambalo naliona hapa ni Debora Fernandez Mavambo.
Ya.
Kwa nini umemchora Debora?
Mbeto ni shemeji yetu mzuri, ila nataka niseme kwamba nimeandika hii kwa maana kwamba ni kwa tunamuomba Hamisa Mobetto apunguze mapenzi.
Hamisa?
Hamisa Mobetto huyo huyo.
Mbeto.
Apunguze mapenzi kwa Aziz Ki. Aziz Ki ana mechi, ana ligi. Mapenzi yatamtoa njiani hata kama mwanaume gani. Ukipewa mapenzi mazuri utatoka njiani. Muda huu sio wa mapenzi. Nilikuwa namuomba Hamisa, tunampenda shemeji yetu.
Kwani mapenzi yanazuia nini shetani?
Mwandishi wa habari, mwanaume ukianza kupewa yale maravidavi mazuri, kafanya vitu vizuri vya maana, lazima utachoka mchezoni.
Kwa hiyo inakuumiza sana.
Aziz Ki atapotea kwenye njia. Narudia tena.
Kwa hiyo ongea na Mobeto pale, anakutazama na kusikiliza moja kwa moja. Mobeto ni mtu ambaye ni msichana mzuri, mrembo, lakini pia anaheshimu.
Narudia tena, Hamisa Mobetto ni mrembo mzuri duniani, ni wa sita kwa uzuri. Hakuna mwanamke kama Hamisa duniani. Yaani Hamisa hata malaika na wazidi uzuri.
Duniani ni wa sita.
Ni wa sita kwa uzuri.
Afrika?
Afrika ni wa kwanza.
Tanzania?
Tanzania ni wa kwanza. Alafu wa pili ni Uhuru. Sasa kwa uzuri alionao Hamisa, Aziz Ki akianza kumuonesha yale mapenzi, wale majifunza funza, akaanza kufanya vile vitu vya mwa, ni maravidavi kila siku, lazima Aziz Ki Aziz Ki atachoka mchezoni.
Kamvalisha jezi.
Tukimwangalia Saddam Hussein alikamatwa na mwanamke, Osama na mwanamke. Kwa hiyo Aziz Ki akianza kupewa mapenzi atashindwa kupiga faulu. Wanawake ni wazuri, wanawake ukishampenda lazima afanyeje? Kwa hiyo
Hamisa shabiki wa Simba ujue.
Tunajua mimi niko kwenye masuala ya mapenzi. Tunaomba Hamisa kwa wiki ampe mapenzi Aziz Ki mara hii mara moja tu, ila Aziz Ki apige mpira.
Asimpe kama anavyompa sasa hivi.
Ndugu waandishi wa habari, nilikuwa naomba waandishi wa habari wamulike hapa. Hiyo ni nini hapa? Hapo naomba wamulike hapo. William Koro, naomba mulike hizi. Hizi sio dagaa. Ndugu waandishi wa habari. Ni hapa kuna mchezaji hapo. Unaona wote ni wachezaji wa Simba waliosajiliwa hawa. Hii sio dagaa baba Rabi tunaongea. Hapo kuna namba 9, hapo kuna Koro William.
Nimeona mbili.
Namba 2 unajua anacheza nani hapo?
Labda hii namba 1 ni nani?
Namba 1 ni kale kakipa kale kakale kenye meno kale kaarabu kale.
Reckless.
Hapo kuna beki yule.
Namba 2.
Namba 2 si ni nani? Koro William ndo atamtaja. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wote waliosajiliwa wote ni dagaa ndio hizi hapo.
Namba 3.
Namba 3 sijamjua, ndio wote ni dagaa.
Hii naona namba 9 ni ile steka ambalo la kupiga wa.
Hiyo steka ni mbovu.
Wa.
Wa.
Niliona kwanza Mukwala anafanya wa.
No. Ndugu mwandishi wa habari, nataka niongee ukweli. Dabi ya leo ni dabi inaitwa Balaa. William njoo huku, mbona uogopa? Tarehe ya leo kuna watu watalia, kuna watu watafurahi. Yanga watafurahi, Simba leo analia. Na imaanisha nini? Kikosi changu ni kipana. Nina mtu kama Aziz Ki. Guu moja la Aziz Ki la kushoto ndio sana kikosi chote cha Simba. Mazoezi aliyofanya Aziz Ki, ndugu mwandishi wa habari, ni makubwa, hata Ronaldo hajayafanya. Ni mazoezi ambayo nafikiri labda kiungo aliyomfundisha labda ni robot. Sio kama umeelewa? Kwa hiyo nani Chama katuapia na kuwatisha leo lazima Simba nimfunge goli 3. Katuapia kabisa.
Kama huyo.
Kwa kifupi wana Yanga na wana Simba. Wana Simba nunue vitambaa vidogo vidogo mapema, baada ya mechi ikiisha mfuteni machozi. Kuna mtu mmoja anaitwa William, ni bosi wangu na mwendesha daladala. Tumwekeani hadi.
Hadi gani?
Narudia tena, mimi na bosi wangu tunaendesha daladala, no mwendesha daladala tumeweka hadi. Yeye amesema Yanga akinifunga Simba uendeshe daladala miezi 6. Na mimi nimesema Simba akinifunga Yanga nakupa mke wangu miezi 6. Namhudumia mimi na yeye gari anahudumia mimi. Na tumeshanishana mpaka kwa mwenyekiti. Huyu anaitwa William. Sasa William daladala miezi 6 sikupi 100, hela zote nachukua mimi.
Wewe ndani ya miezi 6 daladala zote, yaani amini pesa zote nauli utakuwa unachukua mwenyewe.
Mwenyewe na gharama daladala ikiharibika anahudumia yeye. Na mimi nampa mke wangu anamtumia miezi 6. Kwa hiyo na mimi hela za matumizi kila kitu nampa mimi.
Mke wako anaitwa nani?
Anaitwa Mama Rabiat na mke wangu kasaini kwa mwenyekiti. Kwa hiyo shahidi ni mwenyekiti tukamesaini. Kweli.
William anaenda kuenjoy tu.
Leo yeah, wewe nani?
William.
William mwizie daladala naiendesha mimi. Na nataka niwaambieni ukweli. Ndugu mwandishi wa habari, huu ni nini?
Mkono.
Kazi yake ni nini? Huu mkono ndio unisaidia kutafuta riziki.
Ndio.
Huu mkono ndio unanisaidia mimi na gari na nyonge. Huu mkono usiku kwenye mambo yetu ndio unisaidia kumwangalia huyu ni mtu au sio mtu. Sasa leo tarehe 8 kwa kikosi cha Simba kilivyo kibovu, Shabalala anacheza utafikiri akauma degedege, kumbe hana. Naomba washabiki wa Simba mtaponiona Msiniogope, mchukue panga lile zito, muende katikati ya rami. William Koro, William Dawepo, washabiki wa Simba wawepo, mama yangu awe shahidi. Hilo panga ndugu kwa mwisho wa habari, walinoe.
Walinoe.
Hilo panga walisugua uwa.
Swa.
Linoe. Alafu test ni sikio kwanza.
Hiyo testa.
Test. Alafu wachukue mkono wangu weka kwenye mbao. Alafu waseme Sio kiganja, huu mkono.
kiganja cha mkono wa kushoto.
Wachukue ule mkono wa ukate, William ndo akate. Wachukue mkono waunyanyua juu waseme ubaya ubwela, ubaya ubwela. Na nilikuwa ninasemaje?
Alafu akimaliza wampe mbwa.
Wampe mbwa. Nilikuwa nasemaje? Nilikuwa namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro anayetuletea amani kwenye ligi, ligi inaisha vizuri. Jumanne Muliro mmoja sasa sana makamanda 300 wa Kimarekani. Watu wote wa mkoani, njooni Dar es Salaam kuna amani, kuna amani, mabaa magesi yana amani. Ila Jumanne Muliro wakisikia Baba Rabi atakatwa mkono na washabiki wa Simba sio kitu cha kikatili. Hilo swala usiliingilie, uache kabisa.
Uache.
Aniache kabisa wanikate mkono.
Ubaya ubwela.
Ila wakinikata mkono wa kushoto sijawekea hadi hapo aingilie. Wa kushoto wakate, ila wakikata wa kulia hapo aingilie. Hiyo sijaiwekea hadi. Kama itakuwa hivyo. Nataka niwaambieni washabiki wa Simba. Washabiki wa Simba wa haya wote ambao mnampenda Saida Karoli, kuanzia saa 2 usiku tafuteni nyimbo za Saida Karoli ziwafurahisha, sio Simba. Unajua nyimbo gani? Nkabani ngia kiyanja, Saida nkabani ngia kiyanja ulama. Nkabani ngia kiyanja inempelege ne binyobwa Saida. Kaisikiwe mama au iyo. Alidi alidi na filimonyo kwendanga nanto kigambo kindio mlongo. Alida ya tweto moyo gwange mala. Washabiki wa haya wote mnapenda
Alidi na Filimoni hapo weka Azizi na Mobetto walipendana.
Mama na baba nawaelezeni ukweli kabisa. Azizi Ki na Mbeto walipendana mpaka mimba wakapeana kabisa. Jabale borushe ngoma bere ulile nchanga zange. Jaba hili ndo kombe la Simba ngao ya hisani.
Sikie sasa nikutajie watu hapo.
Yeah.
Kuna Deborah Fernandez Mapambo, kuna Okejepha, kuna mtu anaitwa Joshua Mutale. Hao leo wana first 11 wanaanza.
Wakoro. Wakoro.
Nasema kazi mnayo. Wamekasirika wekundu wa Msimbazi.
Nakwambieni ukweli. Simba wamesajili kikosi. Lakini mwanamke akiwa anajikrimu hawezi kuwa mweupe siku hiyo. Baada ya miezi mitatu ndio atakuwa mweupe. Simba mpaka waje waelewane. Miaka 6 mimi nachukua ubingwa. Simba, washabiki wa Simba wote kwa sasa hivi wameharibika kisaikolojia. Kivipi? Wewe uwezo ukapoteza milioni 1 leo, kesho laki, kesho kutwa 200,000, nyumba yako ikaungua, utaharibika kisaikolojia. Tunaanza kumwangalia Simba ligi iliyoisha. Kiatu wana. Tukiangalia mchezaji mzuri ana chochote, namba 3. Chama katolewa. Kwa hiyo wameharibika kisaikolojia, inabidi watafutwe madaktari wa kuwatibu akili.
Lakini mbona Simba wenyewe wanasema kwamba hiyo hiyo Simba mbovu wachezaji wake wote wameenda katika vilabu vikubwa. Ukiangalia kina Kanuti, JS Kabylie, ukimwangalia Baba Kawasa, JS Kabylie, Chama amekuja kwenu. Ni timu ambazo top class katika Afrika. Unakosema kwamba Simba haikuwa na kiwango bora, mbona sasa mmechukua wachezaji ambao kutoka kwenye timu ambayo haikuwa na kiwango bora?
Hayo ni maneno nyuma huku Simba kafanya vibaya. Unajua William Koro na Mediali ni sawa sana meli ya Titanic, ndugu mwandishi wa habari. Kipindi meli ya Titanic inazama, kulikuwa kuna watumbuizaji wanapiga gita kuwabembeleza marehemu watarajiwa. Meli huko inazama, watu huko wanapiga gita. Kwa hiyo Mediali ni muongo, anawabembeleza washabiki wa Simba kwamba Simba ni nzuri, Simba ni mbovu. Kwa hiyo maneno yaongea ni mabovu. Kwa hiyo Simba ni mbovu, ila maneno wanayoongea ni mazuri. Simba wanaongea maneno mazuri, lakini ndani ya uwanja Simba ni mbovu. Yanga ni nzuri, hata alija Barcelona anakufa, Real Madrid kwa Yanga inakufa. Lakini Simba angalia yuko nafasi ya ngapi? Simba mbovu. Ndio maana tunaletea utani wa jadi kama kusema hii samaki ndio kombe lao la ngao ya hisani. Huo ndio ukweli ndugu mwandishi wa habari. Leo tarehe 8, washabiki wa Simba andaeni vitambaa vidogo vidogo mapema kwa ajili ya kufuta machozi. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba Simba shuke daraja. Mimi ndugu mwandishi wa habari nilikuwa sina maisha. Nimenunua bajaji kwa ajili ya Simba mbovu. Nina pikipiki kwa ajili ya Simba mbovu. Simba inazozidi kufanya vibaya, mimi nazidi kuingiza hela, ndio maana kila siku namuomba Mungu Simba izidi kuwa mbovu.
Kutokea hapa nje ya uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa ambapo utafanyika mchezo wa nusu fainali ya kwanza, nusu fainali ya pili, Simba Sports na Young Africans, mchezo wa ngao ya jamii. Bwana, tupo na Shetani Yanga ambaye amewasili hapa mapema. Shetani, una watu watatu, nataka wawili uwapige kofi kutokana na kazi zao. Hapa una Haji Sunday Manara, una Ahmed Ali, una Ali Kamwe. Unatakiwa umtoe mmoja best ambaye anafanya kazi yake vizuri, wawili uwapige makofi.
Nani na nani utawapiga makofi?
Mungu alivyomuumba Ally Kamwe, alimpiga muhuri kwenye mgongo Ally Kamwe. Nendeni duniani ukawe msemaji wa Da Yanga Africa. Akamuumba Manara, akamsukuma kule. Wewe utakuwa ni mtu wa maneno maneno. Alafu Ahmed Ally kampa comedy. Kwa hiyo Ally Kamwe ni bora kuliko wasemaji wote waliopita Tanzania.
Toe mmoja wawili wapige makofi.
Namtoa Ally Kamwe, nampa namba 1, waliobaki wote kofi. Haji Manara na Ahmed Ally wote kofi.
Nani utampiga zaidi?
Nitampiga zaidi hapo ni Ahmed Ally.
Kwa nini?
Kwa kuwa Ahmed Ally ana kigugumizi na ni comedy sana, lakini Manara ana uwezo wa kupampu watu.
Kofi la wapi utampiga Ahmed Ally?
Ahmed Ally nitampiga kofi la mgongo kupuu. Hivyo Manara yeye simpigi kofi, nampa 2000. Ila Ally Kamwe nitasema kwamba kwa aliyofanya shilingi 100, zile swala tatu zinazokimbia zitolewe, kichukuliwe kichwa cha Ally Kamwe kipachikwe, alafu cha Ahmed Ally kiwekwe kwenye singi la choo, na yeye kafanya mazuri kwa kuhamasisha watu kwamba Simba ni mbovu, anawaambia ni nzuri, na yeye kafanya mazuri. Bwana mimi nafurahi. Baba Rabiat, this is Father Drive baby. William Koro, Simba itakuwa Ensamboi wapi Koro sasa hivi anaumwa kakonda kwa ajili ya Simba kuwa mbovu.
Ensamboi.
William Koro, hii ndio da Young Africa. Baba Rabiat. Simba mpaka ije iwe nzuri, labda mpaka Maizuma afikishe miaka 70 ndio Simba itakuwa nzuri.